Babe, unaenda?
Eh? Ah, kwani sikukwambia?
Hujaniambia kitu?
Ah, babe, unajua sasa kuna kesha nilifaa niende leo. Nilikuwa nataka niende. In fact tulifaa tuende saa 4 na saa hii ni saa 5 almost.
Kesha?
Sasa, unajua nimechelewa.
Kesha?
Eh. Ni mambo tu ya kanisa. So unajua mimi siku hizi nimependa Mungu sana.
Aya, naelewa.
Eh, si unajua siku hizi mimi na Mungu tuko hivi. Tuko hivi. Nataka at least hii ndoa yetu na lazima ilindwe na Mungu, si ndio?
Kabisa.
Eh, sasa mimi wacha tu nifike kesha, nitarudi kesho asubuhi, sawa?
Oh, sa alafu si uniachie pesa ya breakfast aki, unaweza chelewa.
Eh. Oh, pesa ya breakfast?
Mm.
Ah, ni sawa, hakuna shida. Sasa wewe kesho asubuhi make sure umepikia watoto sawa? Umepikia.
Hii ndo kesha? Nimekuuliza hii ndo kesha?
Hmm?
Unisikii? Ama ni sadaka ama ni sacrament unapeleka kesha? Hii ni nini?
Sasa hiyo
Hii hiyo ndo umeanza hata kukua kigugumizi ama
Kwani kwani hiyo imetoka wapi?
Imetoka kwa kichwa yangu.
Ah, unajua wewe pia wewe ndio unaoshanga ile longi yangu. Mimi
Nimekuuliza hii ni nini? Hii ni sacrament ama ni nini?
Si unajua wewe ndio unaoshanga ile longi yangu. Sasa labda wewe ndio niliwekea setup ati tugombane.
Hebu kwanza nielezee kwanza unapeleka hii kitu wapi? Ni kesha kesha, kwani kanisa mnaenda kufanya nini? Ndio mnabeba hizi mavitu zenu hapa.
God have mercy upon us.
Wacha nisiende basi. Wacha nisiende, wacha.
Hata utanipea mbivu na mbichi ya hii kitu kwa mfuko wako. Unaenda eti unaniambia unaenda kesha na uko na CD kwa mfuko zako.
Wacha nisiende basi. Mimi sitaenda sasa. Nime decide wacha nisiende.
Tunataka before tarehe 1 tujue ya kwamba sisi kama malaya tunaelekea wapi.
Mimi unajua